Tu mara baada ya ligi kuanza. Timu ya maana mno tunayo, timu ya kujivunia na kutupa mafanikio msimu huu, Simba Sports Club tunayo.
Mechi inayofuatia mnaenda kucheza na Coastal Union kutafuta mshindi wa tatu. Mmejipanga vipi wewe kama msemaji na mashabiki?
Sisi tunamalizia pre-season yetu, tunaweza kusema hivi. Tumekuwa na wiki tatu za pale Misri na hapa tuna wiki moja, maana yake tunakwenda wiki ya nne. Ni muda mdogo mno kuandaa timu mpya. Kitu pekee ambacho kimetufanya kupoteza hii leo ni kwa sababu wenzetu timu yao ni ile ile. Ukiangalia walioanza hawazidi watatu, wote ni wale wale. Kwa hiyo tulikuwa ni timu mpya dhidi ya timu ya zamani. Sasa sisi tunamalizia pre-season yetu, na katika pre-season yetu hii ndio mechi kubwa ambayo tumecheza, na unaweza kuona namna ambavyo vijana wameperform vizuri. Kwa hiyo mechi yetu ya mwisho ya Ngao ya Jamii dhidi ya Coast itakuwa ni mechi ya kumalizia pre-season yetu. Mwalimu Fadlu ataamua kama atawapa nafasi hao hawa ili kutengeneza mwendelezo ama kama atawapa nafasi wengine, lakini hatutaingia na pressure yote kwamba lazima tushinde. Nafasi ya tatu ndio kitu gani? Kwa mfano ukipata nafasi ya tatu kwenye Ngao ya Jamii, it's nothing. Muhimu ni development ya kikosi. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo dhidi ya Coast, lengo kuu ni kutengeneza mwendelezo wa kikosi chetu.
Sawa, labda ni sehemu gani ambayo wapinzani wenu walikuwa bora, hali iliyopelekea wao kuibuka na ushindi?
Ni uzoefu tu ndio unaweza kusema hivyo, ndio ambao umewapa matokeo. Kuna wakati unaona kabisa ni watu ambao wanacheza kwa kuelewana, ni tofauti na sisi, lakini vile vile ukomavu wenyewe wana wachezaji wakomavu wamekaa muda mrefu, ni tofauti na Lunyas. Vijana wengi wadogo wanahitaji muda, na mimi nikwambie kuna wachezaji hapa ndo kwa mara ya kwanza hii leo wachezaji wa Simba wanacheza kwenye presha kubwa namna hii. Kwa hiyo uzoefu ndio kitu pekee ambacho kimeonesha tofauti baina ya wao na sisi. Sasa uzoefu ni kitu ambacho kinapatikana kwa kucheza zaidi. Kwa hiyo tunavyozidi kucheza zaidi, vijana wetu wanapata uzoefu na huko mbele itakuwa balaa kubwa sana.
On target mmepiga goli, mmepiga tatu lakini hamjapata.
Wewe umeuliza sana. Uliza na wewe zamu.
Semaje? Fadlu mechi yake ya kwanza.
Wewe uko mbali sana na karibu.
Fadlu ilikuwa mchezo wake wa kwanza hii leo, lakini pia performance yake ni moja ya performance ambazo hata mashabiki wamekubali uwezo wake.
Simu juu kidogo baba. Simu juu kidogo. Inaingia ndani.
Pengine hii hapa inawapa picha gani kama uongozi, lakini pia mashabiki unawaambiaje kuelekea msimu ujao?
Mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, timu tunayo. Na wathibitishia kwamba timu tunayo msimu huu. Uongo mzee wangu? Mbona kijana wa nyuma mwiko anakiri kwamba timu tunayo, timu hatuna.
Timu mnayo kimtindo, msemaji, mnayo.
Timu tunayo. Mpinzani lazima aweke chumvi kidogo. Timu tunayo ndugu zangu, na kocha tunaye Fadlu. Mimi ni watoe mashaka wana Simba. Matokeo ya leo yanaumiza kwa sababu tumefungwa na mpinzani wetu mkubwa, tumefungwa mara tatu na mpinzani wetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza kiuhalisia, lakini tunapata faraja na mashabiki wetu tunawapa hii faraja ya kwamba wasiwe na wasiwasi, timu tunayo. Yaani baada ya ligi kuanza tutaanza kuogelea kwenye mito ya maziwa na asali.
Ubaya ubwela.
Baya ubwela.
Sawa Ahmed, mashabiki
Zamani Jalu.
Nilikuwa nasema Fadlu mechi yake ya kwanza tu amepoteza.
Baba shavu usitazike shavu hilo.
Hauoni pengine inaweza ikamvuruga kuelekea mwanzo wa ligi tarehe 16?
No, Fadlu ni kocha mzoefu. Ni kocha wa kiwango cha hali ya juu sana. Hawezi kuvurugwa na matokeo ya mechi ya leo. Kwanza anafahamu, ameishi kwenye msingi. Fadlu ametoka kwenye pressure kubwa, ametoka kufundisha Raja Casablanca. Tanzania kuna pressure, lakini pressure iliyopo Morocco, pressure iliyopo pale Casablanca ni pressure ya hatari mno. Lakini Fadlu ameweza kusustain na akawapa ubingwa Raja. Na Raja walikuwa wamepoteana, lakini Fadlu amewasaidia Raja kupata. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amekomaa, ni mwalimu mzuri, na leo hii mmeona mambinu yake yalivyokuwa ya kitaalamu. Kwa hiyo ni mwanzo mbaya, lakini hauwezi kumteteresha hata kidogo.
Semaji, tunakuona una zawadi ya kuku hapa. Kuku ni wa nini huyu?
Kuku unaenda kumkaanga.
Kutoka wapi tena huko?
Na mgonga na pilau kesho. Nafurahia timu nayo, kwa lazima nile pilau kesho.
Nikajua kujipa pole.
Pole ya nini imefiwa? Timu nayo, timu ya maana. Mwamba, timu tunayo, timu hatuna. Timu tunayo. Sasa unakuwa na mashaka gani? Kwa nini ujipe pole na kwenda kujipongeza? Na hapa nichukue nafasi hii kwa makusudi kabisa kumpongeza mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji kwa aina ya usajili
Hivyo unapiga kazi mwanangu, unarekodi tu kufurahisha chifu. Eti afu huyu anarekodi kujifurahisha, afu anakuja kufanya sisi ambao tunapiga kazi tunazunguka.
Tuza kichwa basi hicho.
ambao waliofanya, lakini kuwapongeza bodi ya wakurugenzi wote kwa ushirikiano mkubwa waliokuwa nao kipindi cha usajili na hatimaye kutuletea wachezaji wa kiwango.
Sogea mwanangu. Tutulie nini chifu? Watu tunafanya kazi kuzuia nafasi yako kwenda ingia huko.
Hawa ndio wachezaji wenye hadhi ya kutumikia Simba Sports Club. Na mimi niwaambie ndugu zangu, msimu huu ni msimu wa baraka vibaya, ni msimu wa ubaya ubwela.
Fanya nini kama simu yako inaingia kwenye kamera?
Bana, kuna nani ilitokea juzi kuhusiana na wasemaji kwa wachekeshaji. Ilipokeaje? Kwamba sio walisema hatutaki wasemaji wachekeshaji.
Wasemaji kuwa wa
Wasemaji wa vilabu sio mwenyewe. Au siki wakati nani meneja wa habari kwenye klabu yako. Kwa hiyo na wachekeshaji.
Ulisema kwamba kuhusiana na ile ngao ambayo uliingia nayo Simba Day kwamba itakuwa inakinga vitu vingi, lakini leo mmefungwa na Young Africans. Hiyo ngao.
sasa umeanza kuokoteza maswali. Nadhani tumalize sasa. Nyinyi mjulu mimi mmejibana.